Ya kuamkia Christmas, zawadi ya Christmas kwa Wakristo duniani, Rais Trump alichokifanya ni kushambulia makundi ya ISIS, Boko Haram ambao wanaua Wakristo huko Nigeria. Sasa hii story imeanzia muda mrefu. Trump alianza kuambia serikali ya Nigeria kwamba ichukue hatua na idili na haya masuala ya hivi vikundi vinavyotaka kuua Wakristo muda wote.
The U.S. has been conducting
Sasa siku mbili kabla ya tukio la leo Marekani walikuwa wameleta ndege zao za kivita na kufanya upelelezi na kujua jamaa wako wapi na kufanya evaluation. Sasa naona leo kwenye Christmas wame launch.
Flights over large parts of Nigeria since late November. This is according to flight tracking data and current and former U.S. officials cited in Reuters. The news agency, however, could not determine what information the flights are meant to obtain. The flights in West Africa follow U.S.
Ya hizo kama unavyoziona hizo, ina maana zilikuja, wasema zikafika Ghana, zikaanza kufanya evaluation, piga picha na kujua wapi adui yupo, wapi hivyo vikundi vimejificha na vitu kama hivyo.
Agency was kidnapped in neighboring Niger. The tracking date for December shows that the U.S. contractor operated aircraft used for surveillance operations typically takes off from Ghana, flies over Nigeria before returning to Accra. Flight tracking data shows the operator is Mississippi based Tenax Aerospace. The company's website says it provides special mission aircraft and works closely
Yeah, so kwa kifupi ni kwamba hizi ni siku mbili kabla ya tukio. Kwa hiyo kwenye Christmas ni official sasa, ingawa tujaona picha za kilichotokea ground, lakini ni official kwamba Marekani imestrike Nigeria.
Shauna Kalafi. A live look at the White House this Christmas evening. We are following breaking news from DC. President Trump announcing that the U.S. has launched airstrikes in Nigeria. This is the post from President Trump on Truth Social.
Yeah, so sasa hivi utaweza kukuta definition nyingi, kila mtu akiongea lake, lakini kama nakumbuka Rais Trump ameongea sana kwamba serikali ya Nigeria kama itachukulia hatua vitendo vya Wakristo kuuawa, basi Marekani itakuja kufanya hiyo kazi. Umeona? Na kama hujagundua ni kwamba Rais Trump almost yuko serious sana, na watu wengi sasa hivi wameshaanza kumuelewa kwamba ya kwenye vitu kama hivi yuko serious, na alisema Marekani itakuja itafanya hivyo, ila watu kuamini. Na tofauti ya Marekani ya sasa hivi na kina Joe Biden na kina Obama ilikuwa inafanya kila kitu politics, ila kwenye hotuba ya Rais Trump nilisikia akisema sasa hivi nani Marekani haitaingia kwenye vita, ila kama ikiingia kwenye vita itafanya chapu kwa haraka, sio zile vita za kufanya miaka 20 kama za Afghanistan miaka 10 na au kama zile za Iraq, kwamba sasa hivi ni mission inakuwa complete, then wanageuka wakiongozwa na waziri wa vita Peter Hegseth. Hiyo ndo sera yao. Kwa hiyo I believe watakuwa wameharibu miundombinu ya ISIS na sidhani kama watakuwa na nguvu tena ya kusimama, umeona, kwa kipindi kirefu, yeah.